Mkesha wa sikukuu ya mwaka mpya, Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kuwa angeliteua baraza lake la mawaziri katika muda wa majuma kadhaa, lakini leo akapasua mbarika na kuwaacha wengi vinywa wazi. Kati ya mawaziri 19 waliohudumu katika baraza la kwanza la mawaziri tangu Jubilee itwae uongozi wa nchi mwaka 2013, ni 6 tu waliosazwa, 13 wakitemwa. Amina Mohamed wa mashauri ya kigeni hakuwepo kwenye orodha licha ya kupigiwa upatu kupeperusha bendera kwa muhula wa pili. Adan Mohamed wa viwanda na Raychelle Omamo wa ulinzi pia wameangukiwa na shoka la Kenyatta. Dan Kazungu wa madini, Dr. Cleopa Mailu wa afya na Dr. Hassan Wario pia wamepigwa kalamu, hata ingawa watatu hao walikuwa miongoni mwa waliotarajiwa kulambishwa sakafu. Hata hivyo, kutemwa kwa Eugene Wamalwa aliyesimamia wizara ya maji na Mwangi Kiunjuri wa ugatuzi huenda kukawaduaza wengi. Phyllis Kandie wa leba na masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hayumo pia kwenye orodha ya mawaziri waliosazwa. Hatma ikiwa ni hiyo hiyo kwa Profesa Jacob Kaimenyi wa ardhi na Profesa Judi Wakhungu wa mazingira. Sicily Kariuki wa wizara ya shughuli za utendakazi wa umma, vijana na jinsia na Willy Bett aliyesimamia ghala la taifa katika wizara ya kilimo pia wamefungiwa nje. Swala la utendakazi na utekelezaji wa miradi muhimu ya serikali ni mojawapo wa masuala yaliyopewa kipaumbele kubaini ni nani angesazwa kwenye baraza la mawaziri na ni nani angetemwa.
I will unveil the men and women to whom I will entrust delivery of the Big Four and other programs that will transform this nation. I will expect those men and women to serve Kenyans without partiality and with the very highest standard of integrity and efficiency. They must prove themselves worthy of the trust Kenyans will have bestowed on them.
Orodha kamili ya baraza la mawaziri ikitarajiwa kufikia juma lijalo ili waliopendekezwa waanze kupekuliwa na kamati ya uteuzi bungeni. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.